Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema hapa, hapo mwanzo kulikuwako, naye neno alikuwako wapi? Naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwa Mungu ni neno, neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata neno la Mungu kuhusu kitu, umempata Mungu wote unayemhitaji kuhusu kitu kile. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati ambazo uko kwenye crisis, kuna kitu unataka usikie kutoka kwa Mungu. Usiache kusoma neno. Usiache kuja kwenye ibada. Usiache kufungua vipindi vya neno ukawa unasikiliza. Yaani wewe hujui atazungumza naye kupitia station gani. Zifungue, endelea kusikiliza tu, endelea kusikia. Akisema utajua ndende amesema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana iliyopita Mungu alizungumza na mimi kwa njia, amezungumza na mimi mara hiyo moja tu, hakuzungumza tena. Nilikuwa katika hali fulani ya kumtafuta Mungu, nilikuwa na hali katika hali ambapo nahitaji kujua kutoka kwa Mungu. Nimejifungia ndani, nasoma, naomba, nimefunga. Nafuturu jioni. Nimetoka na kuja kufuturu sebleni. Ilikuwa ni mida ya karibu saa 3 hivi. Nikawa nasikiliza, sikumbuki ni televisheni gani ya kimataifa, kuna mtu alikuwa anatangaza utabiri wa hali ya hewa. Utabiri wa hali ya hewa. Sidhani yule mtu hata alikuwa ameokoka. Yaani siku hiyo nilishangaa, amezungumza utabiri wa hali ya hewa, afu kuna kakipande pa akasimama. Alafu akazungumza kile ambacho nitakiwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana ofisini siku hiyo walimuuliza, hivi wewe pale ulisema nini? Kile kina uhusiano gani na utabiri wa hali ya hewa? Lakini kumbe maili nyingi sana toka mahali alipo huko Dar es Salaam, akazungumza na maisha yangu na nikapata jibu. Aliposema tu ndio nikakumbuka hilo neno liko sehemu gani, nikaenda kwenye Biblia nikafungua nikasoma mistari michache kabla, mistari michache baada, nikawa nimepata kitu kamili, nikajua natakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni neno, neno ni nani? Neno ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Ukimwona mtu ambaye ana imani, namna ya pekee ambayo imani iliingia ndani yake ni kwa njia ya kuisikia sauti ya Mungu. Kama huna uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, kaka yangu, dada yangu, huwezi ukawa na imani. Imani sio kitu cha kujitahidi kuwa nacho. Ukishasikia tu inaweka na imani ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anazungumza, anasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Naona hapa anachozungumza, kinachokufanya usikie ni neno la nani? La Kristo. Sasa wewe neno la Kristo hutaki kulisoma, neno la Kristo hutaki kufundishwa, utasikiaje? Kwa sababu kusikia huja kwa neno la Kristo. Na taabu tulionayo mara nyingi katika maandiko tunasoma alafu hatuelewi. Sio lazima uelewe unaposoma, lakini ni lazima usome. Maana kuna siku Mungu atazungumza na wewe na hayo maandiko yaliyoko ndani yako yatakusaidia kuelewa kile ambacho amekizungumza. Angalia Isaya sura ile ya 30. Isaya sura ya 30. Isaya sura ya 30. Unajua Yohana mtume, shangaa sana ukienda kwenye Biblia utaikuta hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wakati malaika alipokuja kuzungumza naye, malaika wa Bwana, malaika wa uwepo wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma pale unaona wazi iko kama ni Yesu alikuwa anazungumza naye kwenye kile kitabu. Lakini ukisoma mstari wa kwanza kabisa wa hiyo sura utaona anasema maneno ufunuo wa Yesu Kristo ambaye Mungu alimpa ili aweze kuzungumza na watumishi wake. Alafu huyo Yesu akachukua kile ambacho amepewa na baba yake ili azungumze na kanisa lake.
Kanisa la Efeso, Pergamo, Thiatira, Sardi, Philadelphia. Akachukua kile akampa malaika, alafu malaika akaenda akazungumza na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika alipokuja kuzungumza na Yohana, sauti ya yule malaika ilikuwa ni sawa na sauti ya Yesu Kristo mwenyewe. Mungu Baba akisema, sauti yake ni kama radi. Umeshawahi kusikia radi, mgurumo? Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya mwana wa Mungu ipo kama sauti ya maji mengi. Sauti ya maji mengi. Kwa hiyo sidhani unataka kusikia sauti ya Baba au unataka kusikia sauti ya mwana. Na Mungu anajua kwamba huwezi kuhimili. Bwana Yesu asifiwe. Daniel aliposemeshwa na Mungu, Mungu alipomaliza kuzungumza, Daniel alizimia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile nguvu ya Mungu iliyokuwa inakuja na sauti ya Mungu, alipomaliza kusikia, seli zake hazikuweza, jamaa akazimia. Alafu malaika akaja akamtia nguvu akamuinua. Lakini sauti ya Roho Mtakatifu ambayo sasa imechujwa ili kila mmoja wetu aweze kuisikia, sio kama honi ya treni au honi ya meli, sauti ndogo tulivu. Bwana Yesu asifiwe. Usikosee ukaomba, Mungu naomba useme nami kwa sauti ya wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwambia aache na it is too late, atasema anachotakiwa aseme sababu umetaka mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yohana wakati huko kwenye kisiwa cha Patmo, nyuma yake akasikia sauti, lakini kama sauti ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio maji mengi kama hao unayomwaga tu kwenye ndoo nyumbani kwako. Maji mengi kama maji ya mafuriko yanakuja kama ni mlipuko fulani. Ukifuatilia kwa karibu yale maneno, Yohana hakuwa anaelewa chochote kinachozungumzwa. Lakini Yohana alipogeuka kule inakotoka ile sauti, Bwana Yesu asifiwe. Alafu yule malaika alipomwona amegeuka, sasa alipoanza kuzungumza naye akawa anaelewa. Kwa sababu nini? Kashi yote ile ilikuwa inatafuta attention ya Yohana. Ilikuwa inatafuta usikivu wa Yohana. Pastor, nitajuaje kabla sijasoma huu mstari ambao tunaenda? Pastor, nitajuaje kwamba hiki kinachoendelea katika maisha yangu ni Mungu anatafuta kuzungumza na mimi au ni kitu ambacho natakiwa tu kuomba na kumwamini Mungu kiondoke? Kitu cha kwanza fanya, anza tu kuomba hicho kitu kiondoke. Ukiona unaomba, unaomba, unaomba akiondoki, ni Mungu ndo anatafuta attention yako. Mtu akigonga mlangoni kwako, umwambie bwana, acha kelele, unaenda kuitikia nini? Mlango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kitabu kile cha Isaya sura ya 30. Isaya sura ya 30 kama maandiko manne hivi alafu tutakuwa tumemaliza. Anasema hivi, mstari wa 20 na 21. Anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida. Bwana Yesu asifiwe. Na maji ya msiba. Sasa sio kwamba upati chakula lakini unakipata kwa shida. Sio kwamba upati maji, unapata, lakini kuna maumivu mengi, yani una fight ili kupata hayo maji. Lakini mwisho wa siku unapata chakula lakini cha shida. Unapata maji lakini kwa tabu sana. Ukiona dalili hiyo ni ishara ya wazi sana Mungu anataka kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hivi haijawahi kutokea labda wakati unakuwa nyumbani kwenu umehangaika kufanya jambo ulifanya alafu unaambiwa si uulize. Haijawahi kukutokea? Mama yako akiwa kama marehemu mama yangu na kwenzi juu, si uulize. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unatakiwa tu ku slow down na kuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Isaya, andika tu hiyo, hatutaenda huko. Isaya 45:11. Isaya 45 na mstari wa 11. Mungu anasema niulize kwa habari ya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hatuulizi, na ndio maana hatupati majibu. Yeremia 33 na mstari wa 3 anasema niite nami nitafanya nini?
Nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa una mambo makubwa magumu huyajui, lakini hutaki kumuita ili akuitikie, akuonyeshe haya mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa hapa anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, anasema lakini waalimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Ndio maana sio wazo zuri sana kujifunga na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapopita katika vipindi, na sio lazima hii ni mafundisho kanisani kwako unapoabudu. Unaweza ukaamua kwamba kwenye hili swala ngoja nitafute nani ameandika kuhusu hili swala. Ngoja nitafute mtumishi ambaye ameandika kuhusu hili. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niingie Google niingize maneno nataka nijue kuhusu hivi, ngoja niingize. Na nataka nijue kuhusu hiki na hiki na hiki from a Christian perspective. Alafu anza kufuatilia maarifa yanayokuja. Au unaingia tu YouTube unaingiza hiyo kitu, alafu wataanza kuja watu ambao wamefundisha kuhusu hicho kitu. Anza kusikiliza mafundisho. Usikimbilie kuchukua hatua, sikiliza watu tofauti wanaosema. Mpaka itokee umemsikia mtu ambaye ndani ya roho yako, ehe, ni hii kitu nilikuwa naitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukishapata unachokitafuta utajua tu. Kuna babu yetu mmoja, sisi wote, Adam. Mungu aliona Adam sio vema awe peke yake. Akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alafu aliposema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, akafanya kutoka kwenye ardhi kila aina ya mnyama. Alafu akawapitisha mbele ya Adam, aone Adam atawahitaji. Alafu Adam kila mnyama akija anasema huyu ng'ombe, huyu simba, huyu kasuku, huyu chiriku, huyu tai, huyu tausi, huyu fisi, huyu mbwa. Akawa hapa majina, akawapa majina mpaka akamaliza. Biblia inasema kwamba lakini hakupatikana msaidizi wa kumfaa. Ina maana kila wakipita Adam alikuwa anajua huyu hafai kuwa msaidizi. Alafu Mungu akasema ngoja, piga usingizi. Akampiga usingizi. Alafu toka ubavuni akamtoa, akatoa ubavu wake, alafu ule ubavu akamfanya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Alipomfanya tu mwanamke, akamsimamisha huyo mwanamke, akampa maelekezo, usitoke hapa mpaka huyu mtu amke, usiondoke hapa. Akabaki pale. Alipoamka tu Adam, alipomwona akasema sasa huyu. Hebu sema sasa huyu. Wakati taarifa sahihi ikija ndani yako utajua sasa hii ndio nilichokuwa natafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haitaweka tashwishwi, haitaweka mashaka, nasema sasa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona umekwenda kwa mchungaji, kuna kaka mmoja amekuja anataka kunioa, lakini yani ukishasema tu lakini, bye bye, it is not the one. Usiendelee kumsumbua mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akija mwenyewe, mwambie jirani yako akija mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajua huyu ndiye. Sababu sasa huyu ni nyama katika nyama na mfupa katika mfupa nini wangu. Na hiyo sio kwa mwenzi wa ndoa tu. Unasema mchungaji, nafanya biashara, nataka business partner. Akija wa kutoka kwa Mungu utajua. Utajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema unamwamini Mungu akupe mchongo, akupe deal. Ikija mchongo au deal toka kwa Mungu utajua. Utajua sasa hii ndio yenyewe, hii ndio yenyewe, hii ndio yenyewe. Lakini ile hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema walimu wako hawatafichwa, ila macho yako yatawaona walimu wako. Anasema na masikio yako yatasikia sauti, yatasikia neno nyuma yako. Sasa tofautisha mstari wa 20, kuna sauti ya walimu wako. Haleluya. Alafu ndani ya sauti, akisha kuzungumza na walimu wako, utasikia neno nyuma yako likisema njia ni hii. Walimu wanakupa maarifa. Hili neno unalosikia linakupa ufanye nini na hayo maarifa ili uchomoke hapo ulipo. Hapo unaweza kushangaa katika ibada ile au katika semina ile au katika watu ambao walikuwa wanasoma kitabu kile, wewe peke yako ndio umeipata hiyo hekima. Kutokana na mafundisho haya mimi natakiwa kufanya 1, 2, 3, 4. Anasema utaisikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia au mgeukapo kwenda mkono Wa kushoto. Sasa angalia hapa, kugeuka. Sasa anapokuambia njia ni hii, unaweza ukageuka kushoto alafu Mungu akasema ndio njia, au Mungu akasema sio njia. Alafu anaishia hapo, hakuambii geuka kulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua unaweza kusema sasa, Mungu sasa niende wapi? Wale watu wa kuzira haraka wale. Mungu sasa niende wapi? Si amekwambia usiende kushoto, geuka kulia. Akamwambia sio huko, endelea mbele. Ukiona amenyamaza anambia kumbe hii ndio yenyewe. Hii ndio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi atazungumza ndani yako kwa amani yake. Yaani hata sema sauti ya wazi, utasikia tu, yani utajua tu, this is what I'm supposed to do. Sasa mchungaji, nikikosea usiogope kukosea. Itakusaidia kesho usikosee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini angalia Isaya hiyo hiyo tena, sura ya 50. Isaya sura ya 50. Katika jambo lolote linalotokea maishani, kumbuka tulisema kwamba Mungu akizungumza kunatokea imani. Imani na amani ni vitu ambavyo vinakwenda vizuri, vinakwenda pamoja. Ukisikia kusita, ukisikia mashaka, ukisikia uoga. Sasa hapo kuna uoga, tuwe makini kidogo, sababu sio kila uoga ni kiashiria kwamba sio Mungu. Kuna uoga mwingine tu ni ule mcheche umekupanda kwa sababu unakaribia kufanya kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukivisikia hivi vitu, sishauri kwamba hapo hapo ufutilie mbali. Kitu cha kwanza, chukua tahadhari. Hebu sema chukua tahadhari. Hebu nipe muda kidogo. Kwa nini nasikia uoga? Kwa nini nasikia mashaka? Kwa nini nasikia kusita? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasikiaga ile sauti ndani, lakini sasa kwa sababu haiko wazi hivi, hujajifunza kuisikiliza. Yaani unasikia kitu alafu ndani unasikia Bwana Yesu apewe sifa. Ukishasikia hivyo, piga breki kwanza, ipe muda. Alafu kiipa muda utajua kama majanga ni wewe au hiyo hali ndio ina majanga ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kitabu cha Isaya 50, kitabu cha Isaya 50 mstari wa 5. Biblia inasema Bwana amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Sasa natamani kujua amelizibuaje. Sasa ndo narudi mstari wa 4. Nataka nianze kusoma mstari wa 5 alafu turudi wa 4. Anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao, kwa sababu watu wafundishwao ndiyo wanaosikia. Huniamsha sikio langu kusikia kama watu wafundishwao, kwa sababu watu wafundishwao ndiyo wanaosikia. Kwa hiyo penda mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu, unajua ni ngumu Mungu kuzungumza na wewe kwa habari ya biashara yako wakati huchukui hatua za makusudi, pamoja na kumwomba Mungu, pamoja na kusoma neno la Mungu, huchukui hatua za makusudi ya kujijaza maarifa ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sababu inawezekana anazungumza na wewe na uelewi anachosema, kwa sababu maarifa ya biashara hayapo ndani. Kwa hiyo penda maarifa, penda maarifa. Mtu ambaye sikio lake limezibuka ni mtu anayependa vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi hatuna sababu, hatuna sababu. Nimeshangaa sana mitandaoni, vitabu vingi sana vinapatikana bure kama e-books kwenye mfumo wa PDF. Vingi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo penda maarifa. Naomba mshike jirani yako mwambie penda maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu tuangalie vile Mungu amejicommit. Mistari miwili ya mwisho, vile Mungu alivyojifunga kwa neno lake kukusaidia, kukufundisha, kukuelekeza, kukuongoza. Mistari miwili. Wakati bendi mnasogea taratibu na praise and worship team mtaandaa kutuongoza kwenye wimbo mmoja wa kuabudu. Kitabu cha Zaburi sura ya 32 na mstari wa 8. Mungu anasema nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiwe na wasiwasi. Kama nitakufundisha darasani sawa. Kama nitakufundisha tuition sawa. Kama ni extra class hours sawa. Lakini Mungu amejicommit, nitakufundisha. Kumbuka, sikio lifundishwalo ndio lizibukalo ili kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, unapoomba, haya ni kati ya maandiko ambayo lazima yawe ndani yako, unayafahamu na kuyakumbuka. Na kuambia Mungu, ulisema kwamba utanifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine unajua hata wanafunzi hawajui kwamba Mungu amejicommit kuwasaidia ili waweze kufaulu mitihani. Sheria ya mtihani inakataza mwanafunzi mwenzako asikusaidie kwenye mtihani. Sheria ya mtihani inakuzuia usiingie na vitu vya kutazamia kwenye mtihani. Lakini hamna sheria ya mtihani inayomzuia Roho Mtakatifu asikusaidie kwenye mitihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitakufundisha, alafu anasema na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo kama ameshasema atanifundisha na natamani kujua cha kufanya, na kwenda mbele za Mungu namwambia Mungu, katika hili sijui cha kufanya, wewe unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Alafu amesema atanionyesha njia nitakayoendea, atanionyesha mkakati nitakaotumia, atanionyesha mpango nitakaotumia. Anasema nitakushauri jicho langu likikutazama. Yaani anakushauri cha kufanya, alafu anakutazama unapofanya, unafanya kama alivyokushauri. Kama ufanyi kama alivyokushauri, atakushtua tena, ambia hapo sio hivyo. Unajua ukisoma kwenye Biblia watu walikuwa wanamsikia Mungu, sio kwamba ni kitu kigumu, ni watu kama mimi na wewe. Daudi mara ya kwanza kabla hajapigana akasema ngoja kwanza tusipigane, hebu tumuulize Mungu. Alipomuuliza Mungu, Mungu akasema. Wakawapiga Wafilisti, wakawakimbiza. Lakini walipotaka kwenda kuwapiga mara ya pili, hata hakuuliza, ila Mungu akasema naye, akasema usiwaendee kama ulivyowaendea mwanzo, lakini zunguka kwa nyuma, alafu tulia. Ukisikia sauti ya kwenda juu ya miforosadi ndipo utoke, kwa sababu Bwana anatoka mbele yako kuangamiza adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inanifundisha kwamba mwanzoni kwanza inabidi mpaka nianze kumuuliza anijibu ili nijue anavyozungumza, lakini baadaye nikishajua anavyozungumza, anaweza akazungumza hata bila kumuuliza na nikajua amezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alipokuwa anaendea mji wa Yeriko, akawa akienda akaona mtu amesimama mbele, ametoa upanga. Akamuuliza, hivi wewe uko upande wa adui au uko upande wetu? Akasema siko upande wowote, niko hapa kama amiri jeshi wa majeshi ya Bwana, nimekuja na mkakati mwingine. Pale pale jamaa akavua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuvua viatu kama kitendo cha ibada, alivua viatu kama mwanajeshi kwamba ngoja kwanza tuache hii vita, ngoja nikusikie wewe unasema nini. Kuna wakati Mungu anaweza kuzungumza na wewe uko kabisa umeanza kurolisha mpango, simamisha. Sikiliza anachokuelekeza. Kama ni sawa na vile ulivyokuwa unataka kufanya, jina la Bwana libarikiwe. Kama ni tofauti na vile ulivyokuwa unataka kufanya, na kushauri badilisha. Lakini acha lakini. Kuna mfalme ambaye Mungu alimsemesha akamwambia Mungu alimwambia usiende na huyo mfalme kwa sababu siko pamoja naye, utapigwa. Akasema lakini nimeshamlipa na nikivunja mkataba imekula kwangu. Kwa Kwa hiyo kuliko nivunje mkataba ile kwangu, ngoja tuendelee, alafu uende mbele ukaangamie. Afadhali upoteze ulichopoteza kwa malipo uliotoa katika mkataba. Maana Mungu alimwambia, anasema Bwana aweza kukupa zaidi ya hicho ulichotoa, lakini kama ukitaka kwenda kupigana nenda, sababu Mungu ana uwezo wa kukusaidia na ana uwezo wa kukupinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anafundisha, Mungu anaonyesha njia ya kuiendea. Na kuna wakati ukimuuliza Mungu anakuambia tulia. Bwana Yesu asifiwe. Rudi tu lia. Samueli alikuja mara ya kwanza, umeniita, ambia rudi kalale. Sasa hiyo kumwambia mpendwa, rudi kalale. Akaja mara ya pili, rudi kalale. Alipokuja mara ya tatu ndo Samueli, Eli akasema okay. Ukirudi safari akisema, sema mimi hapa, sema nami mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanatembea jangwani, walipokuwa wanasafiri jangwani, kuna wakati wingu lilikuwa linaenda na wao wanaenda. Kuna wakati linasimama na wao wanasimama. Likisimama siku, wanasimama siku. Likisimama mwaka, wanasimama mwaka. Usitangulie wingu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la mwisho, Isaya 48:17. Sijui nilikuwa nazungumza na nani katika ibada ya leo, lakini sicho nilichoandaa kuja kusema na sisi katika ibada hii. Anasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israel asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Mchungaji, kila napofanya biashara napata hasara. Stop. Nenda kaulize, akakufundishe, akupe mkakati ili sasa uanze kupata nini? Faida. Anasema nikuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna njia ambayo wewe ndo unapaswa kuifuata. Mungu ameahidi kwamba atakufundisha ili upate faida, atakuongoza katika njia ikupasayo kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nilikuwa nazungumza na nani katika ibada ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pale wakati naanza kuzungumza nilijua sio kitu nitaanza alafu baadaye niendelee na kile ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa ajili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, unaweza ukaja. Njoo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wanafunzi, andikeni Danieli sura ya kwanza. Mtaenda kusoma wenyewe, muone Mungu anavyosaidia watu katika masomo. Daniel sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maarifa na kuna hekima au akili ambayo Mungu aliwapa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Katika hekima yote na elimu aliwapa. Yaani pamoja na kwamba walikuwa wanasoma, lakini kuna kitu walipewa. Kuna kitu walikuwa wanapokea darasani kutoka kwa mwalimu, alafu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anawapa. Na Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimwomba na sisi atatupa. Haleluya. Mungu atubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atubariki.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.